Tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2018, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Mkwabi mtegoni Simba, hat-trick ya mtoa Okwi mafichoni. Kwa upande wa Okwi ni baada ya kupotea katika michezo ya mwanzo kabisa wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo alishindwa kuibuka na magoli katika michezo mbalimbali ambayo Simba ilikuwa ikishuka dimbani, lakini sasa yuko on fire, mambo yamebadilika na sasa anatupia tu magoli, na katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ameweza kutupia hat-trick yake ya kwanza katika ligi kuu Tanzania bara, ikiwa ni hat-trick ya pili katika ligi kuu Tanzania bara ukiacha ile iliyofungwa na Alex Kitenge wa Stand United. Habari nyingine katika gazeti nasema mabao 15 ya wabeba Yanga leo. Mabao 15 ya wabeba Yanga leo ni leo ikipambana na timu ya Lipuli FC kutoka Iringa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine nasema simuliza kifo bilionea Leicester City. Ni habari ya kuhuzunisha hii ambapo bosi huyu wa Leicester City alipata ajali ya ndege baada ya mchezo wao na West Ham, ambapo katika mchezo huo waliweza kutoka sare ya goli 1-1. Gazeti jingine ni gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa inayosema bilionea mmiliki wa Leicester City athibitishwa kufa ajali ya helikopta ambayo ilianguka na kuwaka moto. Habari nyingine nasema kauli ya Bwire baada ya kupapaswa 5-0. Simba wavunja ukimya baada ya ushindi mnono. Ni baada ya kutandikwa magoli 5-0, sasa ameweza kuibuka na kusema kuwa ni jambo tu la kawaida kama unavyomjua Masau Bwire, lakini kabla ya mchezo alikuwa ametoa maneno mazito sana kwa upande wa Simba kuwa lazima sasa wapapase tena kwa staili nyingine kabisa inaitwa noto, lakini baada ya kutandikwa amekuwa mpole na kuwa mpole kabisa, ambapo ameweza kuzungumza maneno ambayo ni tofauti na vile alivyokuwa akizungumza pale mwanzoni na kujitamba sana kuwa timu yake ina uwezo wa kuifunga Simba ambao ni wazuri. Gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga gari imewaka, Lipuli kukitibua. Ikumbuke tu kuwa katika msimu uliopita Lipuli FC iliweza kuwabana Yanga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kuweza kutoka sare ya goli 1-1, goli pekee la Lipuli kifungwa na Sef Karihe, wakati kwa upande wa Yanga likifungwa na Donald Ngoma. Mchezo ukipigwa katika uwanja wa Uhuru. Habari nyingine katika gazeti nasema Manara ala shavu asas. Msemaji wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara akiteuliwa kuwa ama akichaguliwa kuwa balozi wa Asas Diaries. Habari nyingine katika gazeti nasema mchuano wa uchaguzi Simba wazidi kunoga, wagombea wamwaga sera Kigamboni Kinondoni. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Tukuelekea katika uchaguzi wa Simba Sports Club mwezi wa 11, basi mambo yameweza kunoga zaidi, ambapo wagombea wameanza kupiga kampeni zao kupitia sehemu mbalimbali, kupitia redio, magazeti, mitandao ya kijamii na sehemu zinginezo ambazo wao wanaona kuwa wataweza kupata wale wa kuwapigia kura. Katika gazeti hili la Tanzania Daima, vilio simanzi Leicester City ni baada ya bosi wa Leicester City kufariki katika ajali ya ndege. Habari kamili utaipata katika ukurasa wa 18. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipamba na habari kubwa kabisa inasema Yanga Matola vita vya watani. Zahera achukua tahadhari akiivaa Lipuli Taifa Leo baada ya kueleza. Basi kwanza kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe Jumanne tarehe 30 mwezi wa 10 2018. Lakini kumbuka tu kuwa Matola aliwahi kuwa kiungo wa Simba Sports Club na akiwa na kiwango cha juu kabisa. Vile vile aliwahi kwenda kucheza huko katika timu ya Super Sport huko nchini Afrika Kusini, lakini sasa ndio kocha wa timu ya Lipuli ambapo Timu yake imeweza kuonyesha kiwango kizuri kabisa katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na hata hivi inaingia ikiwa na kumbukumbu ya ushindi ya kuichapa timu ngumu kabisa ya Mbao FC katika uwanja wake wa nyumbani, ambapo ni ngumu sana kuwa kuichapa timu hii ya Mbao FC katika uwanja wake wa CCM Kirumba, lakini yeye amefanikiwa kuichapa. Sasa anaingia na kumbukumbu hiyo akiwa na nishati ya ushindi, hivyo ataenda kupambana na timu ya Yanga akiwa na kumbukumbu ya kuibuka na ushindi huo mnaona kabisa katika uwanja wa CCM Kirumba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Aussems afunguka vipigo vizito Simba Sports Club. Ni baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 5-5 mfululizo. Magoli 5 alifunga kwanza Alliance, kisha wakafuata Ruvu Shooting. Sasa kocha huyu mkuu wa Simba Sports Club ameweza kuibuka na ameweza kufunguka juu ya vipigo hivyo. Ikumbuke tu kuwa hapo awali Simba ilikuwa na struggle sana kupata magoli ya kutosha, mpaka mashabiki wakawa wanalalamika kuwa timu imeenda kuweka kambi nzuri huko Uturuki, lakini imerudi inashinda goli moja, inatoa sare na kufungwa. Sasa gari imewaka moto, na ambapo sasa ndio inatupia magoli kwa kwenda mbele, hususan katika uwanja wake wa nyumbani wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti nasema Shaka asema penalti faulo ya Zaha sahihi kabisa. Ni tofauti na wale ambao walikuwa wanalalamikia kwa kuwa penalti hiyo sio halali. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Lipuli kumsaka nani mbabe taifa. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema kocha Simba Sports Club achekelea vilio vya wapinzani. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na habari nyingine katika gazeti nasema dawa za kulevya za mficha Lovato. Habari kamili katika ukurasa wa 21 katika upande wa burudani. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Nkwabi asema nitapitia mikataba yote ya wadhamini upya. Kutaka kujiridhisha juu ya vile ambavyo Simba inanufaika na mikataba hiyo ambayo imeweza kuingia na wadhamini mbalimbali. Habari nyingine katika gazeti nasema Manara ateuliwa kuwa balozi wa kampuni ya Asasi. Kampuni ya maziwa ya Asasi ameweza kumpa ubalozi msemaji wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara, lakini ikiwa ni kama yeye binafsi, sio kwa upande wa Simba. Habari nyingine nasema African Sports yalia ukata. Ni ukata imekumba timu ya African Sports, kwa hiyo wanatafuta namna ya kujinasua katika hali ya ukata. Na habari nyingine katika gazeti nasema album ya Nikki Mbishi yakamilika. Ni katika upande wa burudani, habari tutaisoma katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari leo Jumanne tarehe 30 mwezi wa 10 2018. Na gazeti jingine, gazeti Sport la Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema tutakuwa bora zaidi, nasema OSMC tutakuwa bora zaidi. Kocha mkuu wa timu ya Simba Sports Club anasema kuwa timu yake itakuwa bora zaidi jinsi ligi inavyoendelea kuwepo, na jinsi ligi inavyoendelea ndio atakuwa imara zaidi na kuweza kutupia magoli mengi zaidi. Hivyo mashabiki wa Simba wametakiwa tu kutulia na kupata tu burudani na kuhudhuria kwa wingi zaidi viwanjani. Yanga Mbeya City uwanjani leo. Ni timu ya Yanga na pamoja na Mbeya City zikishuka kupambana na timu mbalimbali za ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine katika gazeti nasema Okwi endeleza rekodi ya habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Mourinho ashusha pumzi. Mourinho ashusha pumzi ni baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 katika uwanja wake wa nyumbani. Hivyo Mourinho sasa ameweza kushusha pumzi baada ya kuwa mwanzoni anabanabana sana, sasa baada ya kuibuka na ushindi ameweza kushusha pumzi kuwa kile kitisho cha kutimuliwa sasa kinaonekana kuwa sasa kinapungua zaidi. Rwanda ajiandaa kuikabili Kongo. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema utamu wa Yanga Simba huu hapa. Basi kujua utamu huo, nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi huo utamu kwa upande wa Yanga na upande wa Simba ni upi, ni katika kutupia mabao ama ni katika vile vikosi jinsi ambavyo vinapangwa ama ni katika kutazama zile kuanzia kipa, beki, Viungo pamoja na ushambuliaji kwa umekuwaje katika ligi kuu Tanzania, katika ligi kuu Tanzania bara ukilinganisha na Simba na Yanga au kulinganisha timu hizi mbili. Mastaa wamlilia tajiri Leicester City ni baada ya kufariki katika ajali ya ndege. Na gazeti jingine ni gazeti Bingwa ambayo ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Ni gazeti Bingwa linapambwa na habari kubwa inasema Mfalme Okwi amerudi, athibitisha hakuna kumpoteza Msimbazi. Mbelgiji ahidi kuendeleza dozi nene. Baada ya kuibuka na magoli matano matano, sasa Mbelgiji huyu ameibuka na maneno kuwa sasa ataendeleza ushindi wake wa magoli mengi mengi. Pluijm asema Ngoma ninayemjua bado. Ni baada ya Ngoma kutupia goli moja huko Singida katika uwanja wa Namfua akiipatia timu yake goli pekee la ushindi, lakini Pluijm anasema Ngoma ninayemjua bado. Ni kwa vile tu alikuwa katika majeraha ya muda mrefu, hivyo mdogo mdogo atarejea na ataweza kumridhisha kocha wake. Habari nyingine anasema Yanga asema njooni tuwape raha nitakaposhuka dimbani leo kuanzia mishale saa 1 kamili kupambana na timu hii ya Lipuli FC kutoka Iringa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hivyo Yanga wamewaita mashabiki waende wapewe raha katika uwanja wa Taifa almaarufu kama kwa Mchina. Wachezaji wamlilia bosi Leicester City. Habari kamili katika ukurasa wa 15. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa inasema utoto, Mourinho amnyoshia mkono Masho. Na habari nyingine katika gazeti nasema Barcelona watajwa kufukuzwa kwa Lopetegui ni baada ya Barcelona kuichapa magoli 5-1 timu hii ya Madrid. Sasa Barcelona watajwa kufukuzwa kwa Lopetegui. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldo asema Perez hakunitaka Madrid. Ronaldo ndio asema kuwa Perez ndiyo ambaye hakumtaka pale Madrid, ndivyo akaamua kuondoka zake kuelekea huko Juve. Kan atajwa kukimbia pambano. Kan atajwa kukimbia pambano. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema kimenuka Simba. Niyonzima kikaangoni ahojiwa kwa saa 3, hatima yake njia panda, uchaguzi wabadili mambo, yapiga hodi TFF. Da bilionea wa Leicester City aacha simanzi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Feitoto kushtua kwa Lipuli. Na habari nyingine nasema Mourinho ajipanga kufyeka mastaa. Ni mastaa gani ambao wanatajwa kufyekwa kwa sasa? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Wema Sepetu apigwa tena nyundo mpya. Gazeti hili la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho na pambo na habari kubwa inasema fyeka tu. Show ya Luis Suarez yampeleka Conte Madrid, mabosi wakutana. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi za masaa majuu katika ukurasa wa 11, Mo Salah ataka kuondoka Anfield kwenda Hispania. Basi hilo ndio gazeti la Mwanaspoti likiwa limepambwa na habari kubwa hizo, na ndio likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania ya Jumanne tarehe 30 mwezi wa 10 2018. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo katika chaneli yetu hii, na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tukiweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana, Jumanne.